Filamu hii inaanzia huko kijijini Catanduva nchini Brazil, ambapo tunamwona kijana aitwaye Mateo, kijana shujaa na mchapakazi sana. Mateo ana ndoto ya kusoma na kuwa rubani baadaye, ila ugumu wa maisha unakwamisha ndoto yake mpaka anaamua kwenda mjini kusaka pesa ili wasaidie wadogo zake. Mama mzazi anakubali ili Mateo aende mjini kusaka maisha. Hivyo mama alimuunganisha mwanaye na mwamba mmoja ambaye ni bingwa kuwatafutia vijana wengi kazi huko mjini. Siku ikafika, Mateo akaja kuchukuliwa ili aende mjini kufanya kazi. Japo Mateo hakujua kwamba kazi hiyo ni kazi gani. Mateo na vijana wengine sita walisafirishwa mpaka mjini ili wakafanye kazi huko San Paulo mjini Brazil. Baada ya kusafirishwa kwa umbali mrefu sana, takriban masaa 8, hatimaye Mateo na wenzake walifanikiwa kufika mjini, wakapokelewa na bwana mmoja aitwaye Mr. Luka. Kisha Mateo na wenzake wakaingizwa kwenye eneo lao la kazi. Mr. Luka akawaonyesha Mateo na wenzake sehemu ambayo huwa watapaswa kulala. Akawachukua vitambulisho vyao vyote na kuondoka navyo. Mateo na wenzake walianza kazi kesho yake, kazi ya kuchambua kopawaya kutoka kwenye fungu kubwa la vyuma chakavu. Ila kazi yao haikuwa na mkataba wowote ule, hivyo Mateo na wenzake walifanyishwa kazi kama punda. Siku moja Mateo akawaeleza wenzake kwamba wanapaswa kumfuata bosi wao huyo Mr. Luka ili wakadai haki zao, walipwe mishahara yao. Ila hapo ndipo stori mpya ilipoanza, maana Mr. Luka alidai kwamba Mateo na wenzake wao ndio wanaodaiwa, kwani sehemu hiyo wanayolala wanapaswa kuilipia kodi, pia chakula wanachokula wanapaswa kukilipia. Hivyo ni kama vile Mateo na wenzake wamejiingiza kwenye kifungo kigumu sana kisichokuwa na mwisho wowote. Siku moja kwenye majira ya usiku, Mateo na vijana wenzake sita walipanga kutoroka, wakafungasha vizuri mizigo yao tayari kabisa kwa kuondoka. Kisha wakaelekea getini, ila wakashindwa kufungua mlango, maana mlango huo hufungwa kwa umeme. Walijaribu lakini wakashindwa, hatimaye wakakamatwa na Mr. Luka, kisha wakarudishwa ndani huku wakipigwa vibaya mno. Simu zao zote zikachukuliwa ili wasiwe na mawasiliano yoyote yale na ndugu zao. Vijana walipanga mbinu nyingine tena, mbinu ya kumpiga Mr. Luka ili wamuue na kisha watoroke. Kijana mmoja aitwaye Samueli akachukua dawa ya mswaki na kuijaza mdomoni, kisha akajifanya anaumwa, akajiangusha chini huku povu zito likimtoka mdomoni. Lakini Mr. Luka bado alipangua na mtego huu. Mbinu ya Mateo na wenzake ikafeli, kwani walikamatwa na askari wa polisi kisha wakarudishwa ndani humo humo kitintale. Askari wakaweka wazi kwamba hawawezi kwenda kinyume na kampuni hiyo ya Mr. Luka.